Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mdude Nyagali ambaye ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ambapo aliweza kumjibu Ngurumo kutokana na taarifa kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari vikisema Ngurumo azidi kupingana na mbinu za Lissu kuzuia uchaguzi, ukizingatia kwamba Ngurumo ni moja ya wanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini anaonyesha kwamba hayuko tayari na kauli ya no reform no election. Nataka nikusomee kile ambacho Mdude Nyagali ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter. Azimio la kuzuia uchaguzi lilipitishwa na kamati kuu chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe Disemba 2024. Hii ni baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti Freeman Mbowe akatoka hadharani na kujulisha umma kwamba Chadema itazuia uchaguzi kama hakutakuwa na mabadiliko kwenye mfumo wa muundo wa tume ya uchaguzi. Sasa bwana Ngurumo, hilo azimio la kuzuia uchaguzi ni la chama au ni la Lissu? Kwa nini unamlenga Lissu kwenye azimio la chama lililopitishwa wakati wa uongozi wa Freeman Mbowe? Au unataka Lissu afanye tofauti na azimio hilo la chama? Au kuna ajenda binafsi? Hayo ni maswali ambayo Mdude Nyagali aliweza kumuuliza Ngurumo kutokana na kupinga ile kauli ambayo chama Chadema kimeamua kuipitisha no reform no election, ambapo wanasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi pasipo mabadiliko. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika ujumbe kutokana na chapisho ambalo Mdude Nyagali ameweza kulichapisha na kumhoji Ngurumo kwa nini anapinga msimamo wa chama kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Wa kwanza namuona hapa anaitwa The Black Hole, anasema watu wa namna hii ni hatari kuliko Ebola. Lakini Lam Dan anasema huyu mchumia tumbo, no reform no election, hii kitu imewaingia kwenye mfupa. Lakini Tafaku anasema kwa hiyo kama alikuwa anapoteza, mlikuwa wapi kumfuata? Mwaka huu ATC mnawapa kiurahisi sana ile nafasi ya chama kikuu cha upinzani. Tupige anasema huyu ni kibaraka tangu Lissu agombee na Ngurumo baada ya kupewa pesa haramu za Mama Abduli. Amekuwa akimwandama Lissu na kumpinga bila hoja. Njaa ni kitu hatari. Ameuza utu wake na heshima yake. Ametukana, siwezi kusoma hapo. Siku hizi hata mapishi yake hayana mashiko. Timbowe huyu kama akina Yeriko na wale wengine. Lakini Tata Mtanganyika anasema Ngurumo alishakuwa takataka. Edward Busagwe anasema huyu mtu wa hovyo sana. Mimi nishawahi kusema Chadema ilikuwa imejengwa kwa maslahi ya Freeman Mbowe, ndio maana ukigombana naye kibinafsi mgogoro unahamia chamani. Watamuogopa Tundu Antipas Lissu maana ameanza harakati ya kukisuka upya. Lakini Festo Mbuya anasema achana na huo amchumia tumbo, anaona sawa ndugu zake kuuawa kwa ajili ya kuombea ujumbe wa mtaa katika kama mwenyekiti wa mtaa ndio sawa. Na mtukana kidogo hapo sisoma. Afurko JR anasema mwenyekiti mpya kureview upya huu msimamo, hivyo sio Biblia Mdude, hiyo ajenda haitekelezeki. Pastor Kaiser anasema utaweza hawa, achana nao bana. Akachanganyikiwa mwenyewe huku hakuna kitu najifunza kila siku hii nchi. Wenye kujinadi kuwa watu wa hekima ni wengi kweli kweli, ila sasa siwaelewagi, yani hekima zao kama vile zimekuwaga zinaegemea hivi.
Leta Stephen anasema Ngurumo huyu si yule aliyemzoea, sio yule ambaye tulimzoea, hata tone lake ipo siku kama mtu aliyeumizwa hana furaha, nini kimemsibu? Lakini Dennis Plotas anasema mjomba Nyagali, mchawi sio lazima apae usiku. Huyu ndio mchawi mwenyewe wa mchana kweupe. Tumshukuru Mungu, tumembaini mapema. Lakini Dida Max anasema mpuuzi huyu achana naye na chuki za kichaka kuchomwa moto. Linda anasema hivi hivi vile nalo liko wapi? Kumbe Magu hakukosea kumwinda mpaka akakimbia. Jitu linaelezwa bado limekomaa bichwa tu, au na yeye tayari ameshaangukiwa na Abdul. John anasema kwani maridhiano hayakupitishwa na kamati kuu ya chama? Edmund anasema sema maazimio ya chama. Staningo anasema mtumikia tumbo. Lakini Gek Lyson anasema atakuwa na ajenda yake binafsi kati yake na Lissu. Lakini Jaffa anasema agent. Lakini Mvule anasema kabendela kanafuata upepo. Filipo anasema Ngurumo bana. Tanzania Agribusiness anasema mbona anafanana na Yeriko ndugu? Lakini Lamek anasema hayo majina ya kukemea ili yashindwe kwa jina la Yesu. Lakini Benedict anasema achana naye huyo mshamba. Prosper anasema kwani kuna ulazima wote wa uchaguzi ufanyike Oktoba au pasipofanyika kama nchi tutapata hasara gani? Taifa lina watu wenye fikra mgando. Kila kitu kizuri kipo kichwani, kwa kuweka free queens vizuri na utapata sauti nzuri. Hassani Mkongo anasema Ngurumo na upara wake mnadhani anaweza kuwa ana akili tena? Huwa nafuatilia sana chaneli yake, but kuanzia sasa sitamsikiliza tena, na ofisi nzima hatamsikiliza tena, kasha kuwa kisambu cha kopo. Lakini Sila anasema nyie wanaharakati ni kituko sana. Lakini Tanzania mpya anasema huyu mpumbavu ni wa kumpuuzia, hana jipya, maana atakuwa mtetezi wa Tanzania ili alikuwa mtetezi wa Mbowe labda sababu alishawahi kuwa mwajiriwa wake. Kwa hiyo huyu ana mapenzi na chama, bali anampenda tu Mbowe. Lakini nasoma comment ya mwisho ambayo inatoka kwa Santino Mugo, anasema Ngurumo, jaribu kujiheshimu, ukiendelea kumpinga Lissu utapoteza muda wako na kujidhalilisha. Tulikuheshimu sana kwa uchambuzi wako, kumbe sasa umesifiwa. Akashatukana hapa, siwezi kwenda kusoma. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali subscribe, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section ukitoa nini mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho Mdude Nyagali ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter akimtuhumu Ngurumo kutokana na kupinga kauli au msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusu no reform no election. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.